Volume Media, ongeza ubora wako. Usisahau kusubscribe. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya FAR Rabat ya Morocco ambaye ni raia wa Ghana Bernard Morrison na mshambuliaji wa klabu ya Pyramid FC ya Misri raia wa Congo DR Fiston Mayele wameibua jambo mtandaoni, na hii ni baada ya Morrison ambaye amewahi kucheza klabu ya Yanga kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika, "Sio kwa sababu niliacha kutumia magongo utanitumia majini. Nitawapeleka tu Zanzibar na watasahau hata majini. Imagine ghost smoking shisha, utaenjoy walai." Baada ya Morrison kuandika ujumbe huo kupitia ukurasa wake wa Instagram, mshambuliaji wa Pyramids Fiston Mayele ambaye amewahi kucheza pia Yanga wakiwa pamoja na Morrison amekuja kwenye posti hiyo na kuandika hapa na mnukuu, "Come back to Morocco, are looking for you there witch." Kwa tafsiri ya Kiswahili isiyo rasmi, rudi Morocco wanakutafuta wewe mchawi. Na hii imeweza kuzua sintofahamu kwa mashabiki ambao pia wanafuatilia mitandao mbalimbali ya kijamii ya wachezaji hawa ambao ni mashuhuri, lakini pia wamewahi kupita katika klabu za NBC Premier League ikiwemo klabu ya Yanga ambayo Fiston Mayele amewahi kuchezea klabu hiyo ya Yanga akiwa kama mshambuliaji kinara, lakini pia Bernard Morrison amewahi kucheza pia katika klabu hiyo ya Yanga, lakini pia na klabu ya Simba. Itakumbuka kuwa hivi karibuni Mayele aliingia kwenye mzozo na mashabiki wa Yanga akidai kuwa wamemtupia majini, ndiyo maana afungi mabao siku hizi. Morrison kwa sasa yupo nchini Tanzania akiwa anaendelea na matibabu ya kuliuguza jeraha lake litakalomweka nje mpaka mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia mbali na hayo, kulingana na tetesi ambazo zimeendelea kusambaa katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Mayele katika klabu yake ya Pyramid FC, ambapo katika klabu bingwa weekend iliyopita aliweza kusawazisha mabao mawili kwa klabu yake na kufanya mchezo huo kuisha kwa bao 2-2, matokeo ambayo hayakuweza kuwaingiza katika robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Volume Media TZ, usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata habari mbalimbali za kimichezo.